Mizizi ya habari rasmi, tunaanza na habari kuwa kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu mapema hii leo ameongoza hafla ya kuapishwa kwa wanajopo saba walioteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta watakaowahoji makamishna watakaowania nafasi nne zilizoachiwa katika tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Hata hivyo, mahakama kuu ilisitisha uteuzi mmoja wa wanajopo Dorothy Kimengich saa chache tu kabla ya kuapishwa.
Siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza nafasi nne zilizoachwa na makamishna wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC miaka takriban 4 iliyopita, mapema hii leo kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu ameongoza hafla ya kuapishwa kwa jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC walioteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta tarehe 26 Aprili mwaka 2021. Walioteuliwa katika jopo la uteuzi IEBC ambao wametwikwa jukumu la kuwahoji makamishna wapya watakaojaza nafasi nne zilizoachwa ni Elizabeth Muli, Gideon Solonka, James Awori, Elizabeth Odundo, Dorothy Kimengich, Joseph Mutie na Farudin Abdalla. Mojawapo ya majukumu ya wanajopo hao ni kuchagua mwenyekiti wa jopo hilo pamoja na makamu mwenyekiti. Jopo limekabidhiwa pia jukumu la kukubali maombi ya kazi ambayo yanafaa kuwasilishwa ndani ya wiki moja. Watatu kati ya makamishna wanne walijiuzulu na tume ya IEBC mwaka wa 2018 wakielezea sababu yao ya kujiuzulu ni kukosa uaminifu wa utendaji kazi kwa mwenyekiti wa tume Wafula Chebukati. Kati yao ni aliyekuwa kaimu mwenyekiti tume ya IEBC Consolata Nkatha na makamishna Margaret Mwachanya na mwenzake Paul Kurgat. Wanne ambaye alijiuzulu mwaka 2017 naye ni Roselyn Akombe ambaye alijiuzulu siku chache tu kabla ya marudio ya uchaguzi wa rais, akisema kuwa maisha yake yalikuwa hatarini. Ikiwa imesalia zaidi ya mwaka mmoja tu kabla ya uchaguzi mwingine, tume ya IEBC imepewa jukumu la usajili wa wapiga kura, elimu kwa wapiga kura, marekebisho ya orodha ya wapiga kura, usajili wa wagombea wa uchaguzi, utatuzi wa mizozo ya uchaguzi na kadhalika. Yamkini kazi ya hivi punde zaidi kwenye orodha yao ni kusimamia kura ya marekebisho ya katiba inayofungamana na mswada wa BBI unaojadiliwa bungeni.